Jambo na karibu tena mtazamaji wangu mahali popote ulipo, ni ombi na matumaini yangu kwamba ubuheri wa afya na Mwenyezi Mungu anaendelea kukulinda. Karibu nikufahamisha yale ambayo yanaendelea kutokea hapa nchini Kenya. Mtazamaji, hata kabla sijakufahamisha na kukuonesha vile Kimani Ichungwa ameweza kufanyiwa upande wa Kikuyu, nataka kwanza tuangalie kuhusu impeachment yake Rigathi Gachagua, kwa sababu kama vile unaona hapo kwa screen inasemekana kwamba imebakia masaa machache tu Rigathi Gachagua aweze kujiokoa ama maisha yake ya kisiasa yatakuwa yamemalizwa kabisa, kwa sababu kama vile nimekuwa nikikwambia, Gachagua kama atakubali aweze kuwa impeached na Senate, inamaanisha kwamba atakuwa amebakia na option moja ya kotini, na kama koti itaamua kwamba Rigathi Gachagua aende nyumbani, basi Gachagua atakuwa amejaribia maisha yake ya kisiasa, kwa sababu hatawahi tena kusimama kwa ofisi yote ya kiserikali hapa nchini Kenya. Na mtazamaji wangu, nimeona hata kinara wa Wiper Dr. Stephen Kalonzo Musyoka amemwadvise Rigathi Gachagua aweze kuresign na kumwambia kwamba sasa hivi vile mambo yanaonekana, inaonekana kwamba tayari William Samoei Ruto alikuwa amejipanga kwa impeachment yake Rigathi Gachagua, lakini pia akamwambia kwamba by Friday huenda tayari new deputy president atakuwa amewekwa, ndio by tarehe 20 siku ya Mashujaa Day, William Samoei Ruto atasherehekea Mashujaa Day akiwa na deputy president mwingine na sio Rigathi Gachagua. Kwa hivyo the best option kwa Rigathi Gachagua ni kuresign siku hii ya leo before saa 7, kwa sababu hapo atakuwa amejisave sana maisha yake ya kisiasa. Kwa sababu parliament ilikuwa inamwaccuse naibu wa rais Rigathi Gachagua na makosa 9 ambayo ameweza kuyafanya, na unajua kwa hiyo makosa 9 Senate wanaweza wakapata moja tu ambayo ni ukweli, na hiyo itatosha kuweza kumtuma Rigathi Gachagua nyumbani. Lakini pia koti inaweza ikafanya uchunguzi na ikapata hayo mambo yote 9, moja tu iko na ukweli, na hapo Rigathi Gachagua atakuwa ameenda nyumbani kabisa kabisa. So nataka nikuoneshe vile Kimani Ichungwa ameweza kuzungumza upande wa Kikuyu vile amefanyiwa, lakini kidogo tu kabla sijakuchezea hiyo video yake Kimani Ichungwa, mtazamaji wangu, na kuomba kwanza utazame. Nataka ni washukuru wale wote ambao wanaendelea kujitokeza kumsaidia Jane. Jane yuko na shida ya kansa ya matiti, na wiki mbili ambazo zimepita tulikuwa tunamchangia hapa kwenye hii channel ya Jtany Daily Politics, tulikuwa tunafanya challenge ya 100 kuweza kulipa bill ya hospitali ambayo ilikuwa ni 250,000. As we speak, mtazamaji wangu, Jane anaendelea poa, lakini bado bill imeongezeka mpaka ama imeongezeka na 156,000. Ndio sasa nawaomba watazamaji wangu, kwa sababu sisi ndio tulianzisha kumsaidia Jane, tuweze kumalizia, tufanye challenge ya 100 100 tena kuhakikisha kwamba tumeweza kumsaidia Jane. Nilikuwa pale na nikamwahidi kwamba Team Jtany Daily Politics tutaendelea kumsaidia mpaka tuhakikishe kwamba ameweza kutoka hospitalini. Na mtazamaji wangu, kama umekuwa ukifuatilia grupu yetu ya WhatsApp ambayo nitaiweka hapo chini katika sehemu ya comment section, utaona vile Jane amezungumza video nyingi ambazo ni za hospitali ambazo hatuwezi tukazishare hapa kwa sababu ya hiyo kidonda ambayo iko kwa matiti. Tukiishia katika rules za YouTube haiwezi ikaruhusu, lakini mtazamaji wangu akipona kabisa nitawaletea Jane hapa kwenye hii channel aweze kuzungumza na nyinyi, awaambie shukrani. Kwa hivyo chochote ambacho unaweza ukapata mtazamaji wangu, iwe ni 10, 1000, 2000, 10,000, chochote ambacho unaweza ukakapata, jamani, tuweze kusaidia Jane aweze kurudi katika hali yake ya kawaida. Nilikwambia kwamba ni single mother, hako na watoto watatu na wazazi wake ama familia yake haina uwezo ya kuweza kumlipia hiyo bili ya hospitali. Nilimwambia kwamba Team Jtany Daily Politics tutafanya challenge tena tuhakikishe kwamba tumeweza kumtoa hospitali, kwa sababu sisi ndio tulianzisha hiyo challenge, na niko na uhakika kwamba tutaweza kuimalizia na Jane atatoka hospitali akiwa salama kabisa. Na Mwenyezi Mungu azidi kukubariki tena zaidi, lakini pia na kukuongezea tena zaidi kwa yule yeyote ambaye anaendelea kuchangia kwa chochote kile. Ni washukuru wale wote ambao wanaendelea kujitokeza kufanya hii challenge. Jamani, tuko na 101,050 kufikia sasa, na niko na uhakika kwamba by Saturday tutakuwa tumefanikiwa kupata target yetu ambayo ilikuwa ni 150,000, na niko na uhakika kwamba tutaweza kuipata na kupitia kwa support yako Team Jtany Daily Politics. So kabla sijaharibu muda wako sana mtazamaji wangu, nataka nikuchezee hii video yake Kimani Ichungwa kwanza, tuitazame pamoja vile amezungumza, alafu tuendelee kuzungumza zaidi.
Maliza mambo ya impeachment ili tukuwe na deputy president mwingine mwenye hata tuletea mambo ya aibu, mwenye hata tuchochea kama mambo ya kabila, mwenye hata kuwa kati yetu na maendeleo yetu.
Whatever happens beyond Here is up to the president, and whatever names he sends to us, we will look at the name and be able to approve when we get there. But for now, let us cross the bridge we are at. That matter is before the Senate. You know, now I'm not at liberty to discuss matters that are in the Senate. I will only pray that they do what these young people have told me, ni kufinish, kumalo.
The bill going
So the member for Manyatta, the Honorable Mukunji, makes such a proposal, but I'm sorry, he does not know what he's talking about. He just needs to go read his own constitution, reading his standing orders, and understand. I know he's saying things that he thinks will excite his masses, but unfortunately he does not know what he's talking about.
will impeach political scores and
We are not settling any political scores. What we are doing is holding people to account. We are holding people accountable. Part of the reason why President William Ruto did ask both the National Assembly and Senate or Parliament to amend even our standing orders to bring cabinet secretaries to answer to questions and statements from the public through their elected representatives was to hold cabinet secretaries and everybody in cabinet accountable. You have seen an impeachment motion against a cabinet secretary, and you saw how it went. You have now seen an impeachment motion against the deputy president. You've seen how it went in the National Assembly. And you will see in both instances the merits of each case and the issues that were looked into before the vote. Therefore, impeachment is a process provided for in our constitution to ensure that there is accountability in government. And that, as I've said, it is accountability from the bottom to the top or from the bottom downwards. From the president, deputy president, cabinet secretaries, all the way to officers like my DCC here. Nikuulize, hawa ni wanyama ama ni wananchi? Mimi nimeshinda Kikuyu leo, hawa sio wanyama, ni wananchi tunatangamana nao. Na najua wale wachochezi, wale uliona wakimobilize watu ile siku ya public participation, wangetarajia na wangefikiria ya kuwa watu wana shughuli na mambo ya siasa. Wananchi ni wananchi werevu. Hata wananchi wa hapa kwetu ni wananchi werevu. Wanajua mjumbe na wabunge wote wamechaguliwa kwa kazi zao na wanazitekeleza. Baadhi ya hiyo kazi is to make sure that there is oversight, meaningful oversight kwa executive. Na sio tu naibu wa rais, mawaziri, hata rais mwenyewe. Katiba imewapea wabunge nafasi ya kumng'atua mtu yeyote mamlakani asipofanya yale mambo yanagusia mambo ya wananchi. Wananchi ghadhabu wangekuwa nayo ni kama mtu angekuwa anawafanyia kazi, lakini kama hujakuwa ukifanyia wananchi kazi, kazi yako ni wizi, kazi yako ni kuchochea, kazi yako ni kuwapiganisha wananchi. Hawa wananchi ni werevu. Sasa uniambie hapa Kikuyu, umeona hawa ndugu zetu wa Masai kutoka Kajiado, wengi wao ni wapiga kura hapa Kikuyu, watoto wao wanasomea hapa na watoto wetu. Itakuwaje niweze kubagua hawa sababu ya ukabila? Na hawa wananchi wanaelewa, ndio unaona tunatangamana vizuri, tunaishi na wao vizuri. Na yale mambo unaona kwa social media ni mambo hata jana niliona wakisema hata Ichung'wa sijui amepigwa na nani, nani anipiga na atanipiga kama amenishika wapi mimi.
So mtazamaji, huyo ni Kimani Ichungwa, mbunge wa Kikuyu. Unaona ametafuta watu wawili watatu wakasimama hapo nyuma yake, alafu anasema kwamba hao ni watu wako nyuma yangu. Kimani Ichungwa tunamchallenge kwamba aende mahali kama Kikuyu town, aende hapo town aseme vile amesema sasa hapo mahali yako, aseme kwamba mimi ndio niko na watu, na aseme kwamba hawa wako nyuma yangu ni watu, kwa sababu on ground huko, mtazamaji wangu, ni kubaya sana. Watu huko wanamchukia sana Kimani Ichungwa kwa sababu ya vile anafanya kuweza kumwimbishi mtoto wao Rigathi Gachagua, na ukizingatia kwamba kuna habari ambayo imekuwa ikizunguka kwamba William Samoei Ruto tayari amebadilisha mawazo yake na hatamchukua Profesa Kithure Kindiki kama running mate, atamchukua mtu mwingine. Probably anaweza akamchukua Gladys Wanga ama anaweza akamchukua Musalia Mudavadi, na hata kuna watu ambao wanasema kwamba anaweza akamchukua Raila Odinga kama running mate ama kama deputy president. So upande wa watu ambao watakuwa wamepoteza zaidi ni watu wa Mlima Kenya, na sana sana wabunge ambao walikuwa mstari wa mbele kuvote yes Rigathi Gachagua aende nyumbani, kwa sababu imagine wamemkosa Rigathi Gachagua wakitarajia kwamba watapata mtu mwingine kutoka Mlima Kenya kama Kithure Kindiki, na wakose kupata mtu mwingine. In fact, Raila Odinga achaguliwe kama running mate ama kama deputy president, ama Musalia Mudavadi achaguliwe kama deputy president. Hata jana tuliona wazee kutoka upande wa Western wakisema kwamba Musalia Mudavadi ndio ako sawa, kama Rigathi Gachagua akatatolewa, Musalia Mudavadi ndiye the best option.
Lakini pia Gladys Wanga anaweza akachukuliwa, Raila Odinga anaweza akachukuliwa. So itakuwa ni aibu kubwa, na basi watu ambao watajuta zaidi ni watu wa Mlima Kenya, sana sana Kimani Ichungwa na wengine ambao walipiga kura Rigathi Gachagua haende nyumbani. Hao ndio watakuwa mstari wa mbele kuweza kulalamika na kuweza kuumia zaidi, kwa sababu sasa Rigathi Gachagua ametolewa na hawajapata kile ambacho walikuwa wanakitaka. Sijui uko na maoni gani? Hebu niachie maoni yako hapo chini katika sehemu ya comment section, na usiende mbali, nitarejea hivi punde tu hapa hapa na mengi zaidi. Kwa sasa, bye bye.